Tembeko. Tembeko. Tembeko mume wangu, mbona upo katika hali hii? Za ulipotoka mume wangu.
Najiona kama sina bahati yani.
Useme hivyo mume wangu. Hivi mume wangu, mbona unapenda kukata tamaa mapema sana?
Fikiria yani. Sawa. Nimetoka nimekuwa hapa saa 12. Nimezunguka kinyama natafuta kazi kinyama yani. Yaani kinachoniuma kila nilipokuwa nafika naambiwa eti ungekuja jana kazi ungepata. Si mkosi wa mama la mama.
Sio mkose mume wangu, fungu lako bado. Kuwa na subira, usio unapenda kukata tamaa mapema hivyo mume wangu. Mungu mwenyewe hapendi.
Nimeanza kutafuta kazi lini mama?
Sawa.
Nimeanza kinyama. Nachosha kinyama.
Mume wangu bwana, usiwe hivyo.
Sema mimi nilikuwa na wazo. Mimi na wazo. Hivi kwa nini usicheze ukaenda kwa baba hapo ukatulia siku mbili tatu, mimi nika repair maisha nini, baadaye tarudi tuishi kwa fasi na dwasi.
Umenichoka eh? Nakuza umenichoka.
Mimi sina maana hiyo mama la mama, sawa?
Kila siku tunakoroga uji ndani na bagia tunakuwa tunalala. Mume wangu mbona hivyo? Kwa umeshanichoka. Ina maana kila siku nakuvumilia ndio unaniambia maneno kama hayo mume wangu.
Sijakuchoka mama yangu.
Ina maana unipende.
Sina maana hiyo. Maana yangu nini? Na hofu kwamba kila siku tutakula uji, tutakunywa uji na nini, tokea masharobaro hapo wenye marundo wenye mapesa zao na uzuri wako, si utanikacha mama la mama.
Hawezi kutokea mume wangu, nakupenda unajua.
Kweli eh? Nakupenda pia, naelewa unanielewa mimi mwenyewe nakuelewa kinyama.
Sasa mume wangu hapa sasa hivi tunakula nini?
Sasa hapo ndo kipengele hapa. Hela mimi sina hapa, afu kwa ndani hamna kitu wote.
Nakupenda mume wangu, ngoja nikakoroge uji tunywe.
Oh. Ani mabusu wako anajiona kama Bakhresa.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Juzi wakati nipo kibandani, kuna mkaka alikuwa anataka nimuelekeze sehemu. Nikamwelekeza. Nilipomwelekeza akaniomba namba ya simu, sikumnyima. Yaani tangia nilipompa namba ya simu, ninasumbua hizi mpaka sasa hivi.
Anatakaje?
Ananitaka.
Temana naye.
Sawa. Sasa mume wangu, huyu mtu hata juzi alinitumia hela na akanipeleka saluni nikatengeneze kucha. Huyu mtu anaonekana kama ana malengo na mimi.
Mbona kama unamsifia sifia unamtaka?
Sio kama namtaka mume wangu.
Sija kwambia temana naye.
Sio hivyo mume wangu, basi aishi tulale.
Ngoja. Kama napata wazo hivi. Yaani kuna wazo linakuja linazuma afu linapotea, linazuma afu linapotea. Umesema huyu mtu ana nini? Niambie.
Ana hela, kitu gani ambacho hujaelewa?
Ngoja nikae vizuri. Umesema alikutumia nini? Alikutumia shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Aha. Na message alikutumia inasema?
Anataka jibu lake, sasa mimi nimpe jibu gani?
Sasa tulia. Ngoja kwanza.
Nini?
Leta simu. Leta simu nimjibu.
Unataka ufanyaje tena? Hapa namjibu sikutaki na mume wangu.
Ah, usijoka. Usijoka.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Karibu wa mambo.
Sasa naibu kitu gani? Wakati ipo wazi kabisa.
Tulia nimjibu wewe. Nimekubali.
Umekubali kirahisi hivyo? Tena mwenyewe.
Sasa naenda sikiliza.
Mimi siwezi kubaliana na wewe kitu unachotaka nifanye mimi. Siwezi, mimi ndo nishakwambia siwezi. Utaenda mwenyewe.
Hatuwezi kukaa na mashida mobu hapa magetoni.
Mimi nishakwambia siwezi, siwezi.
Sina mjibu nimekubali, afu nakupa game yenyewe ambayo unatakiwa tucheze.
Wewe umekubali kama nani? Kwa hiyo utaenda mwenyewe, si ndio?
Sasa hapo unanikosea kinyama.
Hapo mume wangu tutagombana.
Tulia kwanza, nimekubali.
Unanichukulia vipoa eh? Kwa sasa hivi nimefikia hadi hatua nitafutia wanaume, si ndio?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, utaenda. Alafu mimi naongea kama mume wako.
Siwezi kwenda. Mimi siendi. Mimi nishakwambia siendi.
Utaenda. Kwa sababu nakwambiaje?
Utaenda mwenyewe, wewe unamjibu.
Mimi nataka nitengeneze plani tupige hela, lakini unaleta kiburi. Wewe hii shida unaipenda.
Mimi siwezi kwenda. Utaenda mwenyewe.
Nasemaje? Mimi si ndo mume wako. Utaenda. Sasa nisiongee mara mbili, nasema utaenda, utaenda, utaenda.
Tembeko huyu unayemjua mimi shemeji yangu. Unakumbuka nilikwambia huyo sio mwanaume. Karibu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Kumbe ni wewe.
Shemza saizi.
Salama.
Ah, kwema eh.
Kwema.
Bro yupo?
Hayupo.
Ngoja.
Uwe na adabu kwa nyumba za watu.
Sasa yaani nimeshazoea kuingia ndani leo vipi?
Nimekwambia hayupo, unachotaka humu ndani kitu gani?
Dada.
Be, nakuja. Nakuja.
Huyu si mke wa Tembeko?
Sikiliza nikwambie, ulichokisikia ibaki kuwa hapa hapa. Unataka nini?
Hizi stori zake zote ninazo mimi.
Hata kama unazijua hayakuhusu babu. Huo umbea mwanaume, nitakuvalisha dera. Toka. Kwenda zako.
Lakini
Toka. Mijitu mingine bwana. Inasumbua sumbua. Ah. Karibu Pita. Nilijua mlango. Kumbe ni wewe.
Mimi shemu ukinipa nafasi
Naomba utoke ndani ya nyumba yangu, toka. Wanaume wengine wasumbufu kama nini. Pole sana mdogo wangu kwa aliokukuta. Na kuahidi hichi kitendo hakitajirudia tena.
Nakukwaza sana shemu. Lakini hata mahakamani mtuhumiwa ana nafasi ya kujieleza. Siku ya leo mimi nimekosea ndio, yani shemu, nimemkosea kinyama mdogo wako. Kinyama yani. Lakini sio mimi shemu. Ni shida. Nimekosea mengi kinyama, mengine makubwa zaidi ya hili. Lakini umenisamehe. Hata wewe umenikosea makosa kibao. Ila mimi nilikusamehe. Kingine unajua shida ni nini? Hayo yote kutokea. Sio kwamba nimependa. Tuliongea vizuri mimi na wewe. Kama wewe unajua kabisa kwamba hata mimi nilikuwa sipendi hilo kukuta likutokea. Nisamehe mama la mama. Shem. Kweli mimi ndo mwanaume mpumbavu kinyama. Mwanaume nisiyestahili katika jamii yoyote ile. Mwanaume niliyetaka kumtumia mke wangu kama chombo cha kuingizia pesa kwenye familia. Lakini cha ajabu pesa sijapata, vyote nimekosa. Tafadhali naomba nisikukose mke wangu. Nakupenda kinyamani. Nakumbuka kuna kipindi baba yako alinifukuza, lakini ulisimama upande wangu. Leo nimekosea mama la mama. Nilisema wako nyuma. Nakupenda mama la mama. Uniachana nani? Uli hapa utaishi na mimi kwenye shida yote. Feti. Tulishawahi kuchanja mimi na wewe vidole vyetu damu tukaunganisha. Nakupenda sana Feti. Siona mwanamke wowote dunia hii zaidi yako Feti. Naomba unisamehe mama la mama. Aliyethubutu kugusa mwili wako sitomwacha.
Nakuahidi mume wangu, sitakuacha tena. Nitakuwa naye katika shida na raha. Mume wangu. Nakupenda sana.
Nashukuru sana mama.